Mtu mmoja ambaye jina lake halijafahamika ameuawa kwa kupigwa na wananchi wenye hasira kali usiku wa kuamkia leo katika kijiji cha Nyamagana, kisiwa cha Ukara wilayani Ukerewe mkoani Mwanza, na wengine wawili kujeruhiwa kwa risasi mapema leo asubuhi wakati zoezi la kurejesha fomu za wagombea udiwani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwenye ofisi za wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata. Kutoka jijini Mwanza, Mabere Makubi na taarifa zaidi.
Mtu huyo aliyeuawa majira ya saa 7 usiku wa kuamkia leo ni miongoni mwa kundi la watu 8 wanaodaiwa kuvamia nyumbani kwa mgombea udiwani wa Chadema kata Nyamanga, Magesa William Simon, kwa lengo la kutaka kumnyang'anya fomu ya kuomba kuteuliwa kugombea udiwani. Majeruhi wa tukio hilo Mateso Mgengere amepigwa risasi ya mguuni na Semeni Biseko amejeruhiwa kwenye mkono wake. Majeruhi wote wawili wamekimbizwa katika hospitali ya wilaya ya Ukerewe iliyopo mjini Nansio. Habari zaidi kutoka Ukerewe zinasema ofisi zote za wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata katika tarafa ya Ukara zimefungwa kuanzia alfajiri, na wagombea udiwani wa kata 4 za tarafa hiyo kwa tiketi ya Chadema hadi sasa hawajarejesha fomu zao. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilikuwa imetangaza kuwa muda wa mwisho wa kupokea fomu za wagombea wa udiwani, ubunge na urais ni leo saa 10 jioni. Nimezungumza kwa njia ya simu na kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Muliro Jumanne Muliro kuhusiana na tukio hilo, sanjari na katibu wa Chadema wilaya ya Ukerewe Deonatus Makaranga ambaye anaelezea msimamo wa chama chake.
Mimi kwa kifupi nafuatilia
Ndiyo mkuu.
taarifa hizo nimezisikia, lakini jeshi linafuatilia na linachunguza kwa kina mazingira ya tukio hilo. Sasa umeniambia mabaunza sijui kumwambushi sijui nani na nini. Sasa mimi nafuatilia kuona hayo mazingira yakoje.
Hatua hii ni hatua ambayo inadhoofisha demokrasia, ni hatua ambayo inadhoofisha demokrasia, ni hatua ambayo wananchi wanashindwa kufanya maamuzi yao kumchagua wamtakaye. Sisi kama chama cha siasa na sisi kama Chadema hatutakuwa tayari, ndiyo kauli yetu, hatutakuwa tayari kushiriki uchaguzi huu kwa nafasi yoyote ile. Hatutakuwa tayari kama tusipopewa ridhaa ya kushiriki kwenye kata hizo za tarafa ya Ukara.
Msimamizi wa uchaguzi jimbo la Ukerewe Esther Chaula amethibitisha kutofunguliwa kwa ofisi za wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi katika kata 4 za kisiwa cha Ukara. Hata hivyo, Jumapili iliyopita msimamizi huyo wa uchaguzi jimbo la Ukerewe alitoa angalizo kwa vyama vyote vya siasa vinavyoshiriki uchaguzi mkuu.
Uchaguzi huu utakuwa ni uchaguzi huru na wa haki, kama ambavyo wamekuwa wakifika kuchukua fomu na kupewa huduma inayolingana. Lakini ambacho ningependa kuwaasa ni kwamba kampeni zifanyike, kampeni za kistaarabu, lakini kila chama kizingatie maelekezo yaliyotolewa na tume kwa vyama vya siasa pamoja na wagombea.